Kwa moja acha nikupeleke katika sehemu ya Bumula, kaunti ya Bungoma kule ambako kampeni za chama cha Jubilee zimeelekea huko hii leo. Tunajiunga na taarifa ambayo tunayoipokea kwa njia moja kwa moja kuhusiana na mkutano huo, na ni Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kutoa hotuba yake.
Kwa nini tudanganyane? Akiwa waziri wa fedha, akiwa waziri wa local government, alifanya nini? Si ndio walikuwa wanasimamia factory ikianguka? Huyo mtu ya kitendawili, Prime Minister, waziri wa barabara, au ni namna gani jamani? Wetangula mtoto wenu aseme ni nini amefanya, ndio sasa akuja anitukane ati mimi naiba factory. Hawa watoto 1000 walikuwa wapi ambao wameandikwa sasa? Si yeye alikuwa ndani ya serikali katikati? Hapa mwanaume ambaye ametoka hapa ambaye mimi namuamini ni waziri, alikuwa vice president wetu wa Malwa, kijana huyo alikuwa mwanaume na alitenda. Hawa wengine tuongee, what have they done? Let them show us their track record. Let them show us their track record, jameni. Jameni, mimi siasa ya ukabila mimi sina haja naye. Na hata sasa nyinyi ndio mtaamua vile mnataka kwenda. Mimi nawaomba wenzetu tuendelee na barabara ya kumairisha maisha ya wananchi. Tuendelee na barabara ya kuunganisha Wakenya. Tuendelee na barabara ya maendeleo ambayo italeta manufaa kwa watu wetu. Hii siasa ingine ya chuki ya mtu kuja hapa ati ushujaa wake ni vile anaweza kutusi rais. Kwani anafikiria akinitusi mimi nitakosa? Mimi haja yangu ni maisha ya Wakenya wenzangu. Mimi haja yangu ni maendeleo ya taifa letu. Mimi haja yangu ni kuona tumepambana na umaskini. Mimi haja yangu ni kuona tumepambana na ukosefu wa kazi na vijana wamepata kazi. Au ni namna gani jameni? Bungoma jameni, tutatembea pamoja au mwatakaje? Na ni nyinyi mtaamua. Tutatembea pamoja au tutaendelea na story? Na mimi nawashukuru viongozi wenu kwa sababu isipokuwa wao walisema tufanye kazi, mimi singeelewa. Mimi siwezi, mimi ni mtu ya Katundu. Ni kufanya kazi na watu yenu ambaye imetuonesha shida na tabu za hapa ndio tuweze kusuluhisha. Lakini ukiwa na watu ambao kazi yake ni kukutusi kila siku, utajua nini shida ya mwananchi? Mwawezaje kujua? Mimi namshukuru Lusaka. Mimi namshukuru Waluke, Ochula hapa na Mama Reginalda. Tumefanya kazi na tumeonesha matokeo ya kazi yetu. Tunaelewana? Hawa wa matusi, mkitaka kuamua kama matusi ndio itajaza tumbo za Wakenya, kama matusi ndio itapatia Wakenya kazi, kama matusi ndio itatutolea shida ya umaskini, sawa. Lakini mimi naamini ni viongozi wakifanya kazi pamoja, wakiheshimiana, ndio njia ya kusonga mbele. Na wenzetu wa Bukusu, mimi nawaomba kwa heshima kubwa, tutembee pamoja, tufanye kazi, tubadilishe maisha. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Tumekubaliana. Jana tulikuwa Mumias pia wakiwa na shida hiyo hiyo. Mumias kwa sababu ni factory kubwa zaidi. Hapa tumepatiana 2 billion, Mumias tumepatiana karibu 3 billion. Jana tuliwapatia 500 million ya kulipa wakulima ambao hawajalipwa. Wenzetu walikuwa wapi kazi hizi zikitendeka? So jameni, we either vote for development or we vote for our tribal cocoons. And you vote for your tribal cocoon, you are voting for poverty. You are voting for unemployment. You are voting for backwardness. Or we vote as a united people for progress, for jobs, for wealth creation, for equity. That is the choice that we have to make in the next election. Au ni namna gani wenzangu? Na nikiwa nimesema haya, mimi naomba kwa heshima kubwa, tarehe 8, siku 8 ambazo zimebaki, mjitokeze, tutembee pamoja, tuungane pamoja, tuunganishe taifa letu, tusonge mbele jameni, tulete maendeleo ambayo yatakuwa ya manufaa kwetu.
Bumula tutatembea pamoja? Mateka tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nioneshe kwa mikono ni wangapi wanasema tutatembea pamoja. Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Jameni, tusongeshe taifa letu mbele. Mimi nataka nikimalizia niseme ya kwamba hapa kwa kiwanja yenu ya hapa tumetua. Hapo karibu kuna MTC ambayo iko hapo ya Bumula, si ndio hiyo? Ambayo sasa inakaribia kumalizika. Sisi tunataka imalizike ndio vijana hapa waweze waende wasome na Lusaka waandike kazi ya kutibu wananchi wa Bungoma, si ni namna hiyo? Kwa hiyo MTC sisi kama serikali ya kitaifa tumeamua ndio imalizike haraka na watoto waweze kuingia waanze masomo. Tumetenga shilingi milioni 22 tuweke kwa hiyo MTC ndio kazi iendelee. Si namna hiyo? Si namna hiyo? La mwisho, kwa sababu sina story nyingine, mimi nimemaliza. Shukuru kwa Bumula, huyu mzee wenu hapa ambaye niliheshimu sana, unajua yeye ndio aliniunganisha na bibi yangu Cardinal Otunga, na hapa ni kwake. Kwa hiyo mimi nawasalimia kutoka jamii yangu pia, nasema asante kwa kunipatia bibi nyumba kwangu. Si namna hiyo. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana.
Na mtazamaji, ni mkutano huo wa kampeni katika sehemu ya Bumula, kaunti ya Bungoma kupitia chama cha Jubilee ambao umemalizika hivi sasa. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunazozifuatilia na kukuletea kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, napumua kidogo, lakini kumbuka kwenye muda usiokuwa mrefu tutakuja hapa tuendelee na mahojiano yetu ambayo tumekuandalia pia kwenye taarifa hizi za Kivumbi 2017, taarifa ambazo zitakuwa zikujia kila siku kukuelezea kinachoendelea kando na maandalizi ya kura inayotarajiwa siku 6 ambazo zimesalia. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.